إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن ياتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake, ndani ya Qur'an, anaeleza katika suratu Ar-Ra'd aya ya 38, aeleza Allah subhanahu wa ta'ala: walaqad arsalna, kwa hakika tulituma, rusulan min qablik, mitume kabla yako ewe Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, na tukawajalia wao kuwa na wake, wakawa ni wenye kuoa wanawake manabii hao, wa dhurriya, na wakawa na watoto, wakawa ni wenye kuzaa watoto. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya aya hii anaeleza ya kwamba suala la watu kuoa, utaratibu wa kuoa si utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, ni utaratibu wa umma zilizotangulia kabla yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi katika tafsiri yake anaeleza fihi mas'alatan, aya hii ina mas'ala mawili. Al-ula, mas'ala ya kwanza, qila inna al-yahuda abu ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam al-azwaj. Mayahudi, pamesemwa ya kwamba Mayahudi walimsema vibaya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu ya kuoa wanawake, wakawa wanamsema vibaya, waayaratuhu bidhalika waqalu, na wakamfedhehesha Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakasema ma nara lihadha ar-rajul himmatan illa fi illa an-nisaa wan-nikah, hatuoni pupa yoyote kwa mtu huyu Muhammad, hatuoni himma yoyote kwake yeye isipokuwa hima yake na pupa yake ni kuhusu wanawake. Yeye ni mtu wa wanawake tu. Mayahudi wakamwambia maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kumuona anaoa wanawake wengi. Walau kana nabiyan la shaghalahu amru nubuwa, wakasema lau kama angekuwa ni nabii basi lingemshughulisha jambo la utume, anin nisaa, akaachana na wanawake. Faanzala Allahu hadhihi alaya, Allah subhanahu wa ta'ala akaiteremsha aya hii, akawaambia Allah jalla waala, walaqad arsalna rusulan min qablik, kwa hakika tulituma mitume kabla yako ewe Muhammad, waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, tukawajalia wao wakawa ni wenye kuoa wanawake Kadhalika wakawa na watoto. Si utaratibu wako peke yako. Allah subhanahu wa ta'ala akamfanyia difai, akampa defense Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kile ambacho alikuwa akikifanya. Ayuha nnasu ibadallah, aya hii pia kama anavyoeleza Imam al-Qurtubi ina masala mengine, wa huwa alhaqu, nako ni kuhimiza an amri nikahi, juu ya jambo la ndoa. Wa hadhihi sunnatul mursalin, na hii ni mwenendo, na huu ni mwenendo wa manabii, kama nassat alayhi hadhihi alaya, kama ilivyohimiza aya hii kwamba suala la kuoa ni utaratibu na ni sheria ya Uislamu ambayo ndiyo sheria ya manabii wote. Kwa maana katika aya hii tunapata mafunzo ya katazo la atabattul, ukapera. Aya hii inakataza ukapera, watu kuwa wanaishi bila wanawake, wakajiwekea utaratibu wa mtu hana dharura ya kisheria akawa anaishi bila mwanamke na kuoa hataki. Aya hii ni miongoni mwa dalili zinazoonyesha ya kwamba suala hilo si katika utaratibu wa manabii, si katika utaratibu wa manabii waliotangulia, lakini vile vile si katika utaratibu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi khalaqa al-insana 'allamahu al-bayan, thumma salatu wassalam الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، أيها الناس عباد الله، jambo hili kama tulivyoona katika hutuba ya kwanza ya kwamba ni utaratibu wa manabii kuoa, na ndani ya aya hii kuna himizo vile vile la watu kuoa na kuishi na wanawake. Ni utaratibu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameukuta kwa manabii wengine ushapita, lakini pia ikawa ni sheria ya Uislamu. Yako masalih mengi ambayo Uislamu unahimiza katika jambo la kuoa. Miongoni mwa maslahi hayo ni al-ifaf, ni watu kujihifadhi katika swala la kuoa. Hupatikana watu kujihifadhi kutokana na machafu. Yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ma'shara ash-shabab, enyi mkusanyiko wa vijana, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, yoyote ambaye atakayekuwa na uwezo miongoni mwenu aoe, akiwa na uwezo wa annafaqa, uwezo wa kumhudumia mwanamke, ana uwezo wa kumhudumia mwanamke malazi, chakula, mavazi na zile gharama za maisha za kawaida kulingana na hali yake aliyokuwa nayo yeye, kwa sababu mwanaume akalifishwi katika mambo ambayo hana uwezo nayo. Katika ule uwezo wa maisha aliyokuwa nao yeye mwanaume, akiweza kumudu kuishi na mwanamke, basi aambiwa na sheria ya Kiislamu aoe, na akawa vile vile ana uwezo wa kiwiliwili, kwa maana mwili unamruhusu. Laisa min al-innin, si katika innina. Innina ni wale watu wasioweza kuwaingilia wanawake, kwa sababu hana uwezo na hana nguvu, akawa yeye ameepukana na sifa hiyo, basi sheria ya Uislamu yamwambia aoe. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii akataja maslahi ya ndoa, akasema fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarji, ndoa inafunika zaidi macho na inahifadhi zaidi tupu. Mtu anapooa macho yake yanahifadhika, Ikiwa alikuwa anatazama tazama sana kabla hajaoa, basi kule kutazama kunapungua, kwa sababu kile anachokitazama tayari anacho ndani. Kwa nini awe na papara ya kutazama? Lakini vile vile kile ambacho yale matamanio anayoyapata tayari anaweza kuyakidhi ndani kwake. Ikawa miongoni mwa faida za jambo la kuoa ni watu kujikidhi matamanio yao, lakini vile vile kuondokana na machafu na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana watu wataliepuka dhambi la uzinifu pindi watakapokuwa wamepupia katika jambo la kuoa. Kwa ni juu ya wazazi au juu ya vijana ambao wana uwezo katika kuliendea jambo hili, waweze kuliendea jambo hili na wasilete hoja za kujipanga sana, kwa sababu leo imekuwa ni hoja. Ukimuuliza kijana, kwa nini ndugu yangu hautaki kuoa? Ambia, shekhe, bado najipanga bwana, naweka mambo sawa. Sasa katika jambo la kuoa, angalia katika kile kiwango ambacho Allah amekuwafikisha uingie katika jambo hilo kwa sababu ya maslahi yaliyomo ndani yake. Huenda ukajipanga sana, lakini ukajipangua, ukajipanga, ukajipangua na bado hujaoa. Na lakini je, unaposema kwamba bado unajipanga, umejiepusha na maasi, haumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, hauyaingii machafu? Ni swali ambalo unatakiwa pia ujiulize. Ibadallah, miongoni mwa maslahi pia ya jambo la kuoa ni injabul aulad, ni watu kupata watoto. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia na kutuhimiza kuoa mabinti ambao bado ni vigori, mabinti wadogo ambao wana uwezo wa kuzaa. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bil abkari fa innahunna a'dhabu afwaha wa ahsanu akhlaqa wa antaqu arhama wa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lazimianeni na kuoa mabinti bikra. Binti bikra katika lugha ya kisheria ni yule ambaye bado hajaolewa, ni binti mbichi ambaye hajaolewa. Lazimianeni na kuwaoa mabinti hao, fa innahunna a'dhabu afwaha, kwa sababu wao wana vinywa vilivyokuwa vitamu, vinywa vyao ni vitamu, maana yake maneno yao ni mazuri. Wa ahsanu akhlaqan, na wana tabia nzuri. Ni vyepesi kumshepu mtoto mdogo ambaye ndiyo unamuoa kwa sasa, binti ambaye hajapevuka, hajajua mambo mengi ya ulimwengu, hajapitia maisha tofauti tofauti. Mtume akatunasihi katika kuoa mabinti, lakini akaeleza akasema, wa antaqu arhaman, akimaanisha kwamba antaqu arhama aqbalu lilwaladi, wanakubali wanawake hawa kupata watoto wengi. Kwa yule ambaye anahitaji watoto inakuwa ni rahisi zaidi kuwapata kwa kuoa mabinti. Na Mtume akasema, wa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyama, na mimi nitajifakharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa na watu wengi siku ya Kiyama. Ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutakuwa ni wengi siku ya Kiyama, kwa sababu Waislamu tunaoana. Na hata ukiangalia katika takwimu za kiulimwengu Waislamu ni wengi kwa sababu wanaoana na Waislamu wanazaana. Waislamu hawana propaganda za kimagharibi za kwamba msizae, maisha ni magumu, unajua katoto kamoja tu kanatosha, sasa hivi kusomesha. Acheni woga ndugu zangu Waislamu, oweni na mzae, kwa sababu riziki hamtoi ninyi, riziki anatoa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna kheri kubwa katika kuoa na kuzaa watoto, lakini miongoni mwa hikma vile vile, ukizaa watoto, Allah jalla waala amewajalia watoto hao ni mapambo katika maisha ya dunia. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo ya maisha ya dunia. Ukiwaona watoto nyumbani wanacheza, wanagombana, mara huyu kamkanyaga yule, mara huyu kamnyang'anya andazi huyu, Mara huyu kamliza huyu, ndiyo furaha ya mzazi. Na ukitaka kuamini kwamba hii ni furaha, mtazame yule mtu ambaye hana watoto na umri unaenda na anaona matarajio ya kuwapata watoto hakuna. Wallahi utamuona mtu huyu anavyohangaika. Na hasa mtu vile vile akishafikia utu uzima akawa hana watoto, watu wengi wanateseka, kwa sababu katika watoto utakaowazaa Allah subhanahu wa ta'ala analeta taufiki, watapatikana watoto wenye kukusaidia. Ukizaa watoto watano, sita, saba, 10, hakosekani hata mmoja ambaye atamlea baba yake au mama yake. Ayuha nasu ibadallah. Lakini faida za kuoa ni nyingi. Miongoni mwa faida ni alghina wa kathratul mal, ni ukwasi na utajiri na kutosheka na maisha katika jambo la kuoa. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza ndani ya Qur'ani kwamba kuoa ni sababu ya riziki. Watu wasiogope kuoa, na vijana wasiogope kuoa, na mabinti wasiogope kuolewa, kwa sababu kuoa, Allah aliyetuumba, aliyekuumba wewe na mimi, anatuambia kuoa ni sababu ya kuongezeka riziki. Yaqulu Allahu jalla wa ala, wa ankihu al-ayama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihim Allahu min fadlihi. Allah subhanahu wa ta'ala anena akisema, na waozesheni al-ayama, wale wasiokuwa na wenza, wale makapera, wale ambao ni mabachela, waozesheni, wapeni wanawake katika wanaume ambao hawajaoa, na vile vile mabinti ambao hawajaolewa wapeni waume. Wasalihina min ibadikum wa imaikum, na waliokuwa wema katika watumwa wenu na vijakazi wenu wapeni wake na wapeni waume. Allah akamalizia aya akasema, in yakunu fuqaraa, wakiwa watu hao ni mafakiri, yughnihimullahu min fadlihi, Allah subhanahu wa ta'ala atawatosheleza na kuwatajirisha kwa fadhila zake. Allah subhanahu wa ta'ala atawatosheleza watu hao waliooa katika fadhila zake. Wanawazuoni wanaeleza, wanasema aya hii ni miongoni mwa dalili zinazoonyesha kuoa ni sababu ya kukunjuliwa katika maisha. Nikupeni mfano, mtu unapooa unachukua mahari unapeleka kwa binti. Binti yule na wazazi wake wanafanya maandalizi, watanunua vyombo, watanunua nguo za binti, watanunua vitu mbalimbali. Vile vitu vinarudi kwako kama vile ulikuwa umewaazima, halafu wamekurudishia. Kijana alikuwa ni barobaro, chumba chake hakina bakuli wala hamna kikombe, hana vitu ndani, lakini siku akioa, mara ghafla mizigo inatua chumbani, chumba kimejaa mpaka vitu vingine pa kuviweka hakuna. Lakini vile vile ukiangalia ukunjufu wa riziki kwa experience ya kawaida, watu wenye maisha na utajiri ni watu wenye ndoa, watu waliooa na watu wenye familia. Fanya research, watu wenye maisha, fuatilia watu waliojenga, wenye maendeleo, wenye vipandwa, wenye maisha mazuri, asilimia kubwa ni watu wenye wake na familia, ni watu wenye watoto. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala yaqul, wa kayfa yabtaghi al-ghina ar-rajul biduni az-zawaj, ni namna gani mtu anatafuta utajiri pasi na kuoa? Vipi mtu anatafuta utajiri na riziki pasi na kuoa? Kwa sababu mufassirun, wafasiri wa Qur'ani wanasema katika aya tuliyoitaja, wanasema sababu ya kuongezeka riziki na maisha, Al-Imam Al-Qurtubi rahmatullah, Al-Imam Al-Baghawi katika tafsiri yake Maalim Tanzil anasema yughnihimullahu min fadlihi, Allah anawatosheleza katika fadhila zake, lijtima'i rizqaini, rizqi zawji wa rizqi zawja, ni kwa sababu zinakutana riziki mbili katika kuoa. Unapooa mwanamke Riziki mbili zimeungana pamoja, kuna riziki ya mwanaume na bado kuna riziki ya mwanamke. Unapoenda kutafuta maisha, ujue katika utafutaji wako kuna kukunjuliwa, kwa sababu riziki ya mkeo pia ipo katika utafutaji wako. Na ndio maana mwanaume amebebeshwa majukumu ya kuhudumia familia. Mwanamke hata kama ana uwezo, ni hiari yake kuhudumia familia, kwa sababu riziki ya mwanamke imebebeshwa kwa mwanaume. Na unapozaa mtoto vile vile, ile riziki yake imebebeshwa kwa baba. Huenda kuna mambo yako yanafunguka, biashara zako zinanyoka, kazi zako zinaenda, kuna riziki za watu umezibeba. Allah subhanahu wa ta'ala anakufungulia mambo mbalimbali kwa sababu ya riziki ambayo uko nayo. Hivyo ndugu zangu, tupupie katika jambo hili la kuoa. Ni jambo lina maslahi makubwa, lakini sikwambii katika faida zake ni utulivu. Mtu hawezi kupata utulivu uliokamilika wa maisha ya dunia mpaka kijana awe ameoa au mwanamke awe ameolewa. Huwezi kupata utulivu, unajidanganya. Na Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza hilo ndani ya Qur'an, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Miongoni mwa alama zinazotambulisha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ni kukumbieni kutokana na ninyi wenyewe wanawake. Akamuumba mwanamke kutokana na ubavu wa kulia wa mwanaume, na akajalia baina ya mke na mume mapenzi na huruma. Mapenzi na huruma vinavyopatikana baina ya mke na mume ni vitu ambavyo vinasababisha mwanaume awe na utulivu wa maisha. Hata ukitazama hali ya kijana kabla hajaoa, ukikiangalia chumba chake kinashangaza na kinatisha. Lile geto lake ukiliangalia kama limepigwa bomu, utakuta shuka iko kule, neti mwezi mzima haijafuliwa. Mara kama kijana anajipikia, kuna masufuria ya wiki ya jana hayajaoshwa, yani chumba kiko shaghala baghala. Lakini huyu kijana anapooa utamuona chumba chake kimepangika vizuri. Kama ni yeye mwenyewe, yawezekana alikuwa anakurupuka asubuhi, shati haijanyoshwa, kama imetafunwa na mbuzi, lakini kwa sababu ameoa utamwona anatoka na shati iko vizuri. Unamwona uso wake unaanza kunawiri, kwa sababu ndani ya kuoa kuna kheri nyingi na kuna utulivu wa maisha. Ibadallah, katika nukta nyingine ambayo sina budi kuikumbusha katika hutuba hii, tufahamu ya kwamba baada ya kuoa tuna uwajibu wa kuishi na wake zetu kwa wema, na hapa ndipo ambapo unapatikana utulivu wa maisha. Utulivu wa maisha hautokuja isipokuwa kwa mke na mume wakaamua kuishi kwa wema, kwa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, wakaishi maisha ya kicha Mungu. Mwanaume anafanya ibada, mwanamke vile vile anafanya ibada, wallahi maisha yao yatakuwa ni mazuri. Ikawa mwanaume anaishi kwa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na mwanamke vile vile akaishi katika utaratibu huo. Lakini vile vile, ayuha nnas, tufahamu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukumbusha namna gani ya kuishi na wanawake kwa wema. Katika hadithi Mtume aliposema, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu zaidi ni mbora wenu kwa wake zake, kwa watu wake wa familia. Wa ana khairukum li ahlihi li ahli, na mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mbora wenu kwa watu wangu. Mimi Mtume ndiyo mbora zaidi kwa watu wangu. Wa hadhihi alkhairiyya ayuha nnas, na khairi hii la tataallaqu bijanibi duna akhar, haifungamani na upande kinyume na upande mwingine. Hiya shamilatun amatun, ni kheri ambazo zenye kuenea. Bal huwa khairun li ahlihi sallallahu alaihi wasallam fi jami'i aljawanib, Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mbora kwa wake zake na familia yake katika pande zake zote, fi hayatihim wa ibadatihim, katika maisha yao Mtume alikuwa ni mtu mwenye kheri katika familia, wa ibadatihim, na ibada zao, akiwakumbusha wake zake kusali, akiwakumbusha wanafamilia kufanya ibada, wa sharabihim wa makalihim, na vile vile alikuwa akizingatia kula kwao na kunywa kwao, wanakulaje na wanakunywaje, wa fi rifqihi bihim, na kuwafanyia upole. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mpole kwa familia yake, wa fi taadibihi lahum sallallahu alaihi wasallam, na katika kuwaadabisha pindi wanapokosea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na utaratibu wa kuiadabisha familia yake pindi inapokosea. Sehemu ya kuwa na hasira unatakiwa uwe na hasira na uongee kwa ukali, na sehemu ya kuwa mpole kwa mkeo unatakiwa uwe mpole. Lakini sehemu ya ukali, na hasa katika mambo ya kisheria ya kumwasi Allah, labda mwanamke asali au mwanamke hajistiri au mwanamke anatoka ovyo, wakuta baadhi ya wanaume ni laini na ni baridi katika upande huu, ambao ndio upande anatakiwa mwanaume awe mkali, kwa sababu mwanamke anakhalifu sheria za Allah. Lakini katika mambo binafsi ya kidunia ambayo mwanaume unatakiwa uwe mpole, kama vile haki zako zimechelewa, mwanamke kachelewa kupika au yamepungua baadhi ya mambo katika nyumba, unatakiwa umuonee huruma mwanamke na umsaidie katika baadhi ya mambo. Hapa mwanaume ndio anakuwa mkali zaidi. Kwa wako baadhi ya watu ambao anaweza kumvumilia mwanamke katika maovu, lakini asimvumilie katika mambo binafsi. Hii ni kinyume na sheria, hii ni kinyume na utaratibu. Kwa lazima pale penye ukali uonyeshe ukali katika haki za Allah, na yale mambo binafsi ambayo unaweza ukayavumilia, umnasihi mwanamke taratibu, hali ya kuwa unamfanyia wema na upole mwanamke. Lakini vile vile akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa akmalul mu'minina imana ahsanuhum khuluqa wa khiyaruhum khiyaruhum linisaihim, na mkamilifu zaidi wa waumini kwa iman ni yule aliye mzuri wa tabia, na mbora wao ni yule mbora wao kwa wake zake, ni yule aliyekuwa mbora kwa wake zake. Na ubora wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa unaonekana katika kila upande. Lakini vile vile wakanasihiwa wanawake na wao watulizane katika majumba na washukuru neema ya ndoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wanawake wasikufuru jambo la ndoa, wafahamu ya kwamba ndoa ni neema. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ameitaja Imam al-Bukhari, raaitukunna akthara ahli an-nar, nimewaona ninyi wanawake ni wengi zaidi katika watu wa motoni. Alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini wanawake ni wengi wa motoni? Wadhalika annakunna takfurna, hiyo ni kwa sababu ninyi mnakufuru. Qalu nakfurna billah, wakasema je, tunamkufuru Allah? La, Mtume akasema hapana. Qala takfurna al-ashir, ninyi wanawake mnakufuru matangamano, mnakufuru maisha. Idha ahsana ilaiha ad-dahr kullah, mume akimfanyia wema mwanamke mwaka mzima, takulu, mwanamke atasema wallahi ma raaitu minka khairan qatta, wallahi sijawahi kuona khairi yoyote kwako wewe katu. Jambo hili na wao wanawake wakanasihiwa ya kwamba wanatakiwa wasikufuru neema ya ndoa, wakaleta ubishi kwa waume zao, wakaleta ususuavu na ukosefu wa adabu. Wawe ni wapole na wasikivu kwa waume zao, na hii ndiyo sababu ya maisha kuwa ni mazuri katika ndoa. Mwanamke anapokuwa ni msikivu, ni mtiifu, wallahi ndoa inakuwa na kheri. Lakini mwanamke anapokuwa ni annashiza, anajitutumua mbele ya mumewe, ataka kupigana na mumewe, aonyesha utovu wa adabu, Wallahi ni jambo ambalo limefanya maisha ya ndoa yanakuwa ni magumu, na baadhi ya wanaume wanalalamika sana. Leo ukitaka ufahamu mambo ni magumu, elezea habari za ndoa katika vijiwe vya watu. Wefika pale kwenye kijiwe waambie watu, wanawake wa siku hizi bwana. Utaona watu wanapokusapoti pale kijiweni, shei imekuwaje? Kila mtu aanza kueleza la kwake. Lakini tatizo kubwa ndugu zangu, tunatakiwa tuwasomeshe wake zetu dini, kwa sababu wanawake wana madhaifu mengi, na dini, wakisoma dini ndio itakayowanyosha na kuwaweka katika njia sawa sawa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku amani katika ndoa zetu. Tunamwomba Allah jalla waala ajalie wale ambao hawajaoa waweze kupata wake ambao ni wema, na wale ambao hawajaolewa waweze kupata wake ambao waume ambao ni wema. Lakini vile vile ajalie sisi ambao au wale ambao hawajaoa wapate wake ambao ni wema, na wema uanzie kwanza katika nafsi zao, kwa sababu ukitaka mwanamke mwema anza kwanza wewe. Je, wewe ni mwema? Ili Allah akupatie yule ambaye mnaendana naye. Na binti akitaka kijana mwema aanze kwanza yeye katika nafsi yake, asijakaa mwanamke anatamani kijana mwema hali ya kuwa yeye katika nafsi yake si mwema. Utakuwa unaidhulumu nafsi yako na unaifanyia khiana nafsi yako, na Allah atakupa yule mnaendana, kwa sababu ndege wanaofanana ndio wanaruka pamoja. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta 'alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة.